Nasema waheshimiwa, karibuni, na mbele yenu wako wananchi kutoka mkoa wa Kusini na Kaskazini, wakiwemo pia waheshimiwa masheha na viongozi wengine na wazee wa mikoa hii miwili, na naamini wako tayari, wako makini kusikiliza yale ambayo mmekuja nayo na pia basi kuyatafakari na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuweza kuyatekeleza. Baada ya hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema karibu sana.
Je, mmeniruhusu? Asante sana. Kwanza nichukue nafasi hii adhimu leo kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia sisi leo kufika hapa, na nyie kuwa wazima, na Mungu amekujalieni mmeitikia wito. Kwa Mwenyezi Mungu namshukuru kwa hayo. Wazee wangu, ndugu zangu, wadogo zangu, mimi naitwa Ali Mzee Ali. Nimefuatana na wajumbe wa kamati ya watu 6 kutoka Baraza la Wawakilishi. Kamati hii ninasaidiwa na makamu wangu ndugu Abubakar. Ninasaidiwa na ndugu Nasor Mazrui, na tuliamua damu ni binadamu, wao popote wanapokwenda wanaitwa Wapemba. Zamani kidogo kizidi, watu wazima nakumbuka, akija Mnguja kule, Mwarabu wa Pemba huyu tena ndo amezidi, lakini wote ni Wapemba. Na alikuwa mmoja yule Mhindi mmoja pale Unguja, naye Mhindi wa Pemba. Kwani wazee hayo ninawasema si mnakumbuka? Na sivyo ndio ilivyokuwa. Haya. Sasa mwaka 1918, kwa hivyo mwaka 1914 likaundwa Baraza la Ushauri ambayo likiongozwa na Chief Secretary Mzungu, Attorney General na Financial Secretary, yani mweka hazina serikali. Halafu mudiria shehia. Kwa hivyo mwaka 1914 ndio mara ya mwanzo ikaanzishwa utawala huo wa kuwepo na mudiria ambao ndio wako hapa leo, na wakuu wa wilaya ndio wale madc wako hapa leo. Tangu mwaka 1914 wao ndio wasimamizi walikuwa wakimwakilisha mfalme, na leo wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na masheha vile vile na nyie mnamwakilisha mfalme. Lakini tofauti yenu nyie na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, nyie mnamwakilisha rais moja kwa moja na mna kitambulisho mlichopewa kuwania uwakilishi wa rais. Mna bendera.
Ndani ya nyumba yenu kwenye ardhi, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, waziri wanazo bendera ofisini kwa wapi, lakini nyie mna bendera kama rais ndani ya ardhi. Sasa Pemba ilikaa uzuri sana. Mimi mwaka 1900 na 1952 nilikaa kama miezi 6 hivi, miezi 8 ziwani kwa Binti Hemedi. Dadangu anaitwa Zawadi Mzee. Nasoro Nizamu, mbona hujasema siku zote? Anaitwa Zawadi Mzee. Mimi Ali Mzee, yeye Zawadi Mzee. Aliolewa na Sheikh Nasr bin Salim El Ismail, umaarufu wake Chondoma. Nasr Chondoma alimuoa dadangu, na nilicheza pale ziwani kwa Binti Hemedi, na akazaa mtoto wa mwanzo kuzaa Chondoma, amezaa na dadangu anaitwa Ahmed Nasr, yu hai, yuko Unguja na kuja hapa tena. Baada hapo wakaachana, lakini dadangu alimwachia kitu Chondoma, akawa anatoa tu, anatoa tu, lakini kama si dadangu wengi wasingekuja wale. Kwa hivyo mimi nazungumza hapa na mashemeji zangu na ndugu zangu. Hawa wawakilishi zangu hawajui historia hii, sipata kuambia. Kwa hivyo mchanganyiko wa Pemba haujaanza leo, zamani sana. Lakini Mwenyezi Mungu wakati ukafika, mambo yakabadilika. Mwaka 57 tukaanza siasa. Siasa zikaanza 57. Zilianza vibaya, watu wakaanza kugawika, vyama vya siasa vikaanza kuunganishwa, Shirazi Association na African Association zikaunganishwa. Shirazi Association ilianzishwa Pemba, baadaye Washirazi 52 kutoka Unguja wakiongozwa na Thabiti Kombo wakaandika barua kujiunga na Shirazi Association ya Pemba. Lakini hayo sio 57, hayo 41 huko 35. Lakini ilipofika 57 ikakubaliwa sasa siasa zianze, siasa za vyama vya siasa. Kwa hivyo ile lijikoo iliyokuwa kabla 57 ambao watu walikuwa wanaingia kwa makabila yao, mwaka 1946 Sheikh Amir Tajo akachaguliwa kwa memba lijikoo kama Mshirazi, akaingia. Mwaka 1949 Sheikh Ali Sharif Musa akachaguliwa kama Mshirazi kutoka Pemba. Waliendelea.
Mwaka 56 aliteuliwa. Kuna kuteuliwa, kuna kuchaguliwa. Akateuliwa Shaban Sudi Mponda kutoka Pemba. Yeye sio Mshirazi. Mambo yale yakavunjika, kwa hivyo ikaamuliwa sasa 57 ianze siasa. Siasa ikaanza Pemba huku, Washirazi wa Pemba wakasema hawajaridhika na kuunganishwa kwa Shirazi Association na Africa Association kwa sababu wao hawajashirikishwa. Lakini mazungumzo yakaenda yakaenda, hatimaye wakati wa kukubaliana sasa kuweka wagombea, ilipokutana Afro Shirazi pale Mwembe Kisonge Unguja kuchagua wagombea, mkutano ule ukakubaliana kwa Sheikh Abeid Tajo aje mjini, Karume Ndenga. Hatimaye wakafika mwafaka kwa Abeid Tajo asimamie kiti cha kusini, kwa sababu majimbo yalikuwa kusini Unguja, kaskazini Unguja, Ng'ambo na Mji Mkongwe, na Pemba kusini Pemba, kaskazini Pemba. Na Karume apiganie kiti cha Ng'ambo, Mzee Karume, na kule mjini wali Anwar Virji asimamie kiti cha Mji Mkongwe, Stone Town. Lakini wakati ule inaruhusiwa ugombea binafsi. Kwa hivyo kwa kuwa Bwana Ali Sharifu na Mohamed Shamte wao hawajakubaliana, na wao wakasema wakawekwa wasimamie Pemba, moja kusini moja kaskazini. Lakini wao wakaamua kusimama independent, yani mgombea binafsi. Lakini zamani lazima useme kama mgombea binafsi, je, ukipata utakwenda chama gani? Kwa hivyo wakasema wao watakuwa Afro Shirazi. Lakini kwa sababu unajua unapokuwa na mgombea binafsi haina maana ataka peke yake bule nani. Mgombea binafsi ni mtu ambaye kwamba yako mambo hajaridhika nayo ya chama. Ndo asili ya jambo hili. Kule Tanganyika mwaka 58 Arusha, kuna chama cha tano kilimchagua mtu Ahmed Dodi, Ahmed. Lakini kuna mtu ndo Sarwat, yeye hajaridhika akasimama binafsi. Aliposhinda akarudi tano. Kwa hivyo hapa uchaguzi ukafanywa. Kaskazini, nazungumza kwa Pemba sasa. Kaskazini Pemba akasimama Bwana Ali Sharifu Musa. Labda watoto wadogo, hatakuwa mtu wa Pemba hamjui Bwana Ali Sharifu. Hebu mikono mcheni unamjua Bwana Ali Sharifu? Unaona mikono hiyo? Atakuwa si labda mtoto dogo asomjua Bwana Ali Sharifu. Akasimama independent, mgombea binafsi, mgombea wa hizbu, sio binafsi, wa hizbu ZNP alikuwa Rashid Hamadi Athmani. Haya, wanamjua Rashid Hamadi Athmani? Na mikono Nasor, na mikono hiyo. Sasa ASP kwa jimbo hili la kaskazini wakawa kidogo na wasiwasi wasiwasi. Akasimama Shabani Sudi Mponda, wanamjua?
Hawa wakasimama. Hapa najenga dhana ya ile historia anasema kama hayo si kweli, unasema kama si kweli, sasa angewaje tena asimame Shaban Sudi Mponda kwa ASP? Najenga hoja kwa kuwa kweli palikuwa na wagombea binafsi, haiwezi kwa chama kimoja kikatwa wawili. Matokeo yake ya uchaguzi, Bwana Ali Sharifu Musa alipata kura 3386. Unajua mkipita pita hivi ni kama
Mwaka gani huo? Mwaka gani huo?
Mwaka 1957 Julai 5, Julai mosi, uchaguzi wa Julai.
Asante mheshimiwa.
Bwana Ali Sharifu Musa alipata kura 3386. Rashid Hamadi Athman alipata kura 3182 na Shaban Sudi Mponda alipata kura 657. Yani chama cha yani mgombea binafsi akatangazwa ndiyo mshindi, na alipotangazwa akasema sasa ninakwenda Afro Shirazi. Rashid Hamadi akawa pili. Lakini ukitizama sasa tofauti ya kura baina ya Rashid Hamadi na Ali Sharifu Musa karibu kura 200. 200 tu. Pemba Kusini, mgombea binafsi ni Mohamed Shamte Hamadi. Mikono. Unaona mambo hayo? Mikono iko sawa sawa wote watatu hao. Sheikh Rashid bin Ali Al-Khaifi akasimama huyu kwa ZNP. Unamjua Al-Khaifi? Wakonde. Akasimama na Abdallah bin Said bin Ali bin Said wapo. Matokeo, Mohamed Shamte Hamadi kura 5851. Rashid Al-Khaifi kura 1488. Abdallah bin Salim bin Ali bin Said kura 1075. Akatangazwa Mohamed Shamte Hamadi akaenda ASP. Sasa ikawa Pemba ASP wamepata viti vyote viwili, wakaenda Unguja kwenye Lejiko. Sasa ikawa Lejiko, Baraza Tunga Sheria lina viti vitano kwa ASP, chama cha Afro Shirazi, viti viwili Pemba, kimoja kaskazini Unguja, moja kusini Unguja, moja ng'ambo, na moja cha mjini kile cha independent. Mwaka 1959 mwezi wa 12, akiwa memba Lejiko kwenda kutembelea nje mambo ya kujifunza, Sheikh Mohamed Shamte Hamadi akatangaza kuwa natoka chama cha Afro Shirazi sasa na kwenda naanzisha chama changu kipya. Chama kinaitwa Zanzibar and Pemba People's Party, ZPPP, na alama yangu itakuwa nduaro. Wakati huo ASP ina alama ya kisima, ZNP ina alama ya jogoo. Siku ya tatu yake Sheikh Ali Sharif Musa akatangaza, na mimi natoka chama cha Afro Shirazi naungana na Sheikh Mohamed Shamte. Siku ya tano yake Sheikh Amir Tajo Kusini Unguja akatangaza, na mimi natoka. Sasa chama cha Afro Shirazi Kikapata pigo. Katika viti vitano, viti vitatu vimewatoka, wakabaki viti viwili, kimoja cha ng'ambo, kimoja kaskazini Unguja, ambacho alikuwa nacho Sheikh Daud Mahmud. Daud Mahmud alishindana na Haji Muhamadi kwa 59, tofauti yao vile vile kama ilivyokuwa huku kaskazini, tofauti vile vile kura 200. Kwa hivyo Unguja tofauti kura 200 300 kaskazini, Pemba kadhalika. Lakini kusini Unguja tofauti yake kubwa sana, kura 5000 kura 2000 kama ilivyokuwa huku Pemba. Sasa uchaguzi unatakiwa uwe kila baada ya miaka mitatu, kutoka 57 uwe 60. Lakini kuna chama kipya kimeanzwa Disemba mwaka wa mwezi wa 12, mwezi mmoja tu kabla tarehe. Kwa hivyo Waingereza wakapeleka mswada kwenye Legico kuomba waridhie uchaguzi usogezwe mbele mwaka mmoja. Kwa hivyo hii uchaguzi kusogeza mbele si jambo jipya. Uchaguzi mbele kusogezwa ukapangwa uwe Januari 60 mwaka 60 Januari 61 Januari. Sasa pale chama cha ZPP na chama cha ZNP na chama cha Afro Shirazi kiliko sasa tayari washaanza siasa sasa. Sasa siasa chafu, uhasama, uadui, ndugu kwa ndugu kuomana, ndio zikatawala sasa. Na Pemba hapa zikitawala vile vile sana. Uchaguzi ukafanywa. Uchaguzi wa kwanza ule 57 wanawake hajaruhusiwa kupiga kura. Lakini nazo sifa zilizowekwa za mpiga kura 57 zilikuwa ngumu sana kwa wanyonge. Lakini kwa wale walipiga 57, hebu mikono walipiga kura 57 mwaka 1957. Nyanyua juu mzee tu. Wangapi? Wangapi? 57. Unaona Unguja nzima tu kote tumekwenda kaskazini Unguja, tumekwenda kusini Unguja, mjini Unguja. Jana kaskazini, kusini jana tumepata watu 4 waliopiga kura 57. Hapa leo wako 16. Vijana hawa watu 16 hawa, mtanisamehe sana, sijui wana vyeo gani, lakini tapiga nayo picha baadaye. Sasa ningesema waje mbele kisa watu waondoke. Hawa 16 hawa kuanzia leo, mkuu wa mkoa na mwenzako utamwambia yaja hizi hawa 16 ni hazina. Hii ni hazina. Wako wazee wa chama, wako wa chama, wako, lakini hawa nao wana sehemu taifa hili kwa sababu walipiga kura 57. Hawa ni hazina ya kuchuma kwao. Hawa wameona mengi, na kila shughuli sasa ikiwa hawa mheshimiwa walikeni, akija rais kwa kudaftari kule, walikeni hawa. Kama wamo na waliko sawa, kama hawamo basi na hawa muandike 16. Chakula kimalizi. Lakini hizi ni hazina wenzetu. Mimi kwenda Cuba, kuna pahala kuna picha za watu ambao kwamba walikuwa na Castro. Wazee 16 mtusaidie sana katika na wote wafika wenyewe hapa hawajabebwa. Na kuna wengine wako majumbani, labda wazee wako wengine sio akili, kwa sababu hawa labda ni viongozi, labda masheha wao sio labda au watu maarufu, lakini wako wengine. Lakini hawa 16 wana historia, wanajua mambo. Na mimi sasa nitazungumza zaidi kwa sababu na kesho wenyewe 16 mnakuelekeni tukutane na mashehe. Andika majina yao bwana Ibrahim, kesho tunaalika hawa katika kikao kile cha watu mashuhuri na mashehe na wanani hawa.
Sababu nyie mna mambo mengi mnajua. Sasa ikawa viti vikapiganiwa pale. Ikaandikwa tume ikaongeza viti, baada ya viti vitano viti 22. Uchaguzi pale ukafanywa. Matokeo, chama cha Afro-Shirazi viti 10, chama cha Hizbu viti 9, chama cha ZPP viti 3. Lakini uchaguzi ule wa mwaka 61 Januari una mambo ya kihistoria katika dunia. Pemba iliweka historia ya kisiasa. Watu wengi hawajui, leo nakwambieni. Iko ile encyclopedia dunia nzima ile imewekwa election, uchaguzi, uchaguzi, uchaguzi. Basi nchi iliweka historia ya uchaguzi wa kura za majimbo ni Pemba. Alishindana Khamis Masudi na Dr. Idarus Baalawi. Mabaalawi ndio masharifu tena huko, mnajua jela. Wakasimama pale. Matokeo yake Khamis Masudi alimshinda Dr. Baalawi kwa kura moja. Moja tu. Kwa hivyo Pemba mna mwamko wa kisiasa na mna historia ya kisiasa kuliko nchi yote duniani, kwa sababu mliweza kwenda na kura moja. Uchaguzi uliporudiwa wakapitana kura 200, kuna sababu zake, lakini ile haihesabiwi. Inahesabiwa ile uchaguzi wa Januari 61, kura moja. Wazee wanakumbuka. Sasa matokeo akatakazwa viti 9 Hizbu, viti 3 ZPP, viti 10 ASP. Viti vitatu vile vilitoka Pemba. Sheikh Ali Sharifu, Sheikh Mohamed Shamte na Bakari Mohamed, Bakari Mohamed. Si mnamjua mzee Bakari Mohamed? Mzee Karume akaitwa na balozi wa Kiingereza, akaambiwa nenda ukazungumze sasa na uchague watu chama gani tumzungumze, mje mfanye serikali ya kuanzia. Akaona ende wapi? Ende kwa Hizbu ambao ni mpinzani wake. Akaona bora niende huku huku ambao hao ni wenzangu, chama kimoja, mtokee shetani tu. Walipokwenda kuzungumza, shetani akaingia sasa pale. Shetani gani? Shetani wa kugawana madaraka. Athman Sharifu Musa alisimama jimbo la Chwaka. Ye mtu wa Kijipu kasimama Chwaka. Bado mpaka leo Kijipu ipo eh? Ipo eh? Wanajua watu wale eh? Maanake unaona huyu vipi huyu? Na watu wengi akajenga nyumba Unguja akaita Kijipu. Kijipu House. Mnakubali kabili kazi wani? Eh? Kijipu House. Akaleta maneno mzozo mzozo. Mpaka sasa pana mvutano pale. Anasema yeye yuko tayari kwa sababu hawa Ali Sharifu na Mohamed Shamte hawa ni wameoana hawa. Tunataka tuelewe uzuri, hawa wameoana. Sasa ni wamoja. Athmani ni kakake Ali Sharifu, ndugu yake. Akasema sisi tuko tayari, lakini mimi Athman Sharifu niwe ndio kiongozi wa AS Afro Shirazi. Akasema kiongozi vipi? Na kiongozi yupo Karume. Akasema mimi sina watu nitaleta. Sawa si sawa. Ikafika pale hajakubaliana. Lakini Athmani kutaka kuonesha kama yeye kweli ana uwezo, usiku akatangaza Ali Sharifu kama anarudi Afro Shirazi. Urudi msikilize kwa makini sana. Ubinafsi na mbele maslahi ya mtu binafsi na nini, ndio pale ilifanya kazi. Akatangaza kuwa anakuja Afro Shirazi. Ikawa 11 sasa.
Bado wawili. Akaambia je, unaona? Akaambia hata waje wote, chama chetu kitaongozwa na sisi. Basi asubuhi wale wakatangaza na wao wanakwenda Hizbu, Sheikh Mohamed Shamte na Bakari Muhammad. Ikawa saa 11 kwa 11 mambo yakaanza tena. Lakini baada ya mwezi mmoja sultani akamshauri mfalme iundwe baraza la mawaziri la muda. Kwa hivyo waziri akawa upande wa Afro Shirazi akawa Ali Sharif Musa na Mzee Karume, na upande wa Hizbu Ali Musi na Ali Shamte. Wakakaa kutafuta njia ya uchaguzi kurudiwa Juni. Walipokaa pale wakakubaliana, wakaenda. Wakifika pale sasa bora tupate jimbo viti ambavyo havigaiki, havikuwa sawa. Wakasema tufanye viti 23. Lakini kwa sababu wale bule, unaona historia, Ali Sharif Musa, Ali Muhsin, Mohamed Shamte na Karume, sawa, waliweza kutengeneza utaratibu kwenye hoja pale. Wakasema basi kama kiti kimoja kiongezwe, basi mkoani kiti kiongezwe Pemba, tena mkoani igaiwe katikati, itoke jimbo la Mtambile. Mkoani ikagaiwa katikati, ikawa sasa viti 23 na jimbo la Mtambile. Uchaguzi ukafanywa, matokeo viti 9, viti 10, viti 4. Pale akaingia Mkame Ndume Rashid akaingia Mkame Ndume. Lakini sasa pale sasa ugomvi sasa umezidi, ugomvi umezidi, siasa imezidi, watu wanagombana tu, hasama juu hasama. Sasa ikawa uchaguzi wa tatu. Sasa uchaguzi ule wa nne ule, chama cha ZNP na ZPPP wakakubaliana huku Pemba na kote, popote pale ZNP wako kidogo, basi ZPP wasimamishe mgombea, ZNP hatusimamisha. Na popote ZNP, ZPP wako kidogo, basi hatusimamisha, atasimamisha huyu mwingine. Uchaguzi ikaundwa tume maalum, ikaja na recommendation, mapendekezo kwa sasa viti viwe 31, lakini Pemba viwe viti 14. Pemba viti 14. Uchaguzi ukafanywa, lakini katika zahma, ugomvi, ugomvi kabisa, ugomvi, watu ndugu hawasemi, marafiki hawazungumzi, hasama ikawa. ZPPP ikapata kiti cha Wingwi. No, sorry. Kiti cha Tumbe. Tumbe alisimama. Ningefurahi sana kama bado wazee sana hawa watashakufa, kama bado hai mtaniambia kama mmoja wawili, kama wazee sana nitaka kuwaona. Akasimama Hamadi Juma Hamadi kwa chama cha ASP. Huyu kafa juzi, basi kwake nilikwenda. Mungu amrehemu, Mungu amfutie madhambi yake, Mungu amsamehe. Salim Kombo Sale, matokeo yake Salim Kombo alipata kura 2971 na Hamadi Juma Hamadi kura 1810. Salim Kombo ameshakufa, sio Juma Hamadi Juma, watu wa Tumbe taambia bado Kishakufa eh? Jimbo la Piki alisimama Ali Hassan Diwani na Abadhari Juma Khatibu, huyo ajua kafa. Matokeo kura 2556, Ali Hassan Diwani kura 563. Tofauti kura, nitakuja baadaye tofauti yake. Jimbo la Shenge Juu alisimama Isa Sharifu Musa, ndugu yake Ali Sharifu, alipata kura 2042. Bakari Muhammad Bakari, yule mzee Bakari, alipata kura 3581. Pujini alisimama Rashid Mohamed Khamis alipata kura 2746 na Abdallah Juma Khamis kura 2983. Chambani alisimama Mohamed Shamte alipata kura 3469 na Rashid na Reverend V Joshi, mnamkumbuka watu wazima, mnamjua Joshi, alisimama na Chambani. Joshi akapata kura 1500 Baniani. Jimbo la Mtambile akasimama Juma Othman Khamis alipata kura 1913 na Omar Hamadi Musa jimbo kura 3572. Kwa hivyo ZPP walipata viti 6 katika majimbo hayo niliyotaja. Tumbe, Piki, Shenge Juu, Pujini, Chambani, Mtambile. Hizbu walipata Sheikh Abdallah Alawi Ahmed, huyu kwa ASP, na Rashid Ali Msellem. Rashid Ali Msellem alipata kura 3555, Abdallah Al-Alawi kura 1585. Wete Maulidi Mshangama alipata kura 3140 na Salman Amur alipata kura 2719. Mnamjua Salman Amur? Sana eh? Sana sana eh? Naje maki hapo? Naje maki hapo? Eh?
Na mimi nimejua huyu na huyu pia.
Aha. Sawa sawa. Eh. Huyu kwa nini ningesema sana sana unaelewa wale? Akasimama bwana na anaitwa yule akasimama pale ni kwa Wete Suleiman Amur, Mungu amsamehe madhambi yake, Mungu amrehemu huko aliko. Na Maulidi Mshangama alipata Maulidi Mshangama kura 3000 na yule tofauti kura 200 400 tu. Ziwani alisimama Mohamed Fazal Mwindi huyo alipata kura 3000, Mwindi wa Pemba 38, na Jaha Ubwa alipata kura 1793. Ole, si mnamjua Rawal? Rawal wa Karafuu, Ijra Rawal alisimama pale yule akisimama na Rashid Hamadi wa Ole. Matokeo yake kura 3897 na kura 1600. Na Chake Chake akisimama Khamis Masud na Dr. Balawi. Khamis Masud, Dr. Balawi alipata kura 2627 na Khamis Masud 2343. Hapa pana sababu. Uchaguzi wa Januari Khamis Masud alishinda kura moja. Kitu hapana kitu kama kibaya kama kuwa na what is overconfidence? Overconfidence. Kujiamini sana mtu kwenye siasa sana. Mimi bwana wale kidogo. Sasa kilichotokea hapa wakati ule kura moja, yeye mwenyewe Dr. Balawi akana Dr. Said Mahfoudh na wenzake Pemba alikuwa tu. Wanajua mzee. Wanajua tutachukua tu kule. Tuko wengi tutachukua. Yeye mwenyewe yule mgombea aje kupiga kura. Ana starehe starehe tu. Jioni na nusu yake kura moja. Na wale pale uko kama 20 wote wana kura.
Kile walikuwa na hakika kule tashinda. Kwa hivyo kwenye siasa hakuna mambo ya hakika. Jitokezeni kwa wingi siku ya tarehe 31 kwenda kupiga kura ya maoni. Msidharau kura. Mfano ndio mnaiona. Takuja baadaye huko. Kile hapa hapa penyeze. Shambani mnajua vile vile Kengeja Juma Zaharani Mohamed alipata kura 2573 na Khelef bin Salim bin Abdallah kura 3500. Mtabiri shasoma 37. 37. Hizbu walipata kura 21,378. Lakini ZPP wana viti 6, kura zao 21,037. ZNP wana kura 21,378, kura zao viti vao 6. ASP wana viti viwili tu, kura zao 33,553. Umesikia? Viti viwili wana 33,583. Viti 6 wana 21. Viti 6 21, jumla kura 42,000 zimetoa viti 12. Kura 33 zimetoa viti viwili. Sasa balali kahakawa. Wana Afro Shirazi wa Pemba wauludhika sana. Kule kuja matokeo kwenda kama kawaida kule. Wakiwa na hii so haki, so nini. Na walitaka kufanya mambo makubwa sana. Kataa matokeo, kufanya fujo. Lakini Mzee Karume akaleta ujumbe hapa Pemba. Kama wako wazee siku ile ujumbe ulipokuja, nitafurahi sana mkono akanyosha. Walikuja Aboud Jumbe. Kwanza ulikuja ujumbe kina ujumbe usotumwa. Mzee hebu simama kidogo. Sawa? Ujumbe usiotumwa na chama. Kwa hivyo hii tabia watu kusema chama kimatuma nini, ya wako siku nyingi. Wako siku nyingi. Ukaja ujumbe tena ni ujumbe lijiko maana kwa sababu kama wakilishi. Kwa hiyo mnapoona wakilishi watu wengine wajumbe watu msi wazee wakumbusheni kama hatari hawa. Hajitumwa hawa. Utashi wao tu. Ukaja ujumbe wa watu usotumwa. Mzee niwataje au basi? Maana kashakufa. Nisiwataje, lakini mzee hebu simama uthibitishe nasema kweli uongo. Simama mzee Brahman. Asimama.
Ami simama.
Simama ami. Majina usitaje?
Madumbo pale kaingia madumbo, alafu tukatoka wengine tukakimbia, kwa hatujui nani aliopeleka ujumbe huu, alafu kaja tena wengine.
Haya. Sasa ukaja ujumbe mwingine. Halmashauri kuu ya Afro Shirazi ikakutana. Mimi brother nazo minutes. Nazo minutes kikao kile kiliongozwa na Ahmad Ashani. Sitaone hivi. Nazo minutes ile. Tena kwa mkono zimeandikwa. Kikao kikakaa kiongozi sasa ujumbe, ukatuma ujumbe mwingine ambao wote wa hai, akatuma Hassan Soromoyo huyo hai na mzee Aboud Jumbe, wakaja Pemba na ujumbe wa Afro Shirazi. Wakatuliza wazee hao walikimbia, watoto wadogo au walikuwa vijana hao na wengine. Na ndio pale siku ile tukasema inshallah Mungu yuko, Waafrika tutajitawala. Mzee, nyimbo mnakumbuka? Hebu ndio tulete leo hapa sote sote Afrika.
Na mmoja Aboud Jumbe, mmoja Aboud Jumbe ndiye alikufundisha, mmoja ni Aboud Jumbe aliyekufundisha nyimbo hizo.
Haya, sikiza mambo hayo. Unaweza kuimba wewe? Inshallah Mungu yuko, Waafrika tutajitawala. Si chini ya siku 20 mapinduzi. Sasa wale wanataka kujitapatapa, kujifanya sijui nini, wako wengi sana hapa.
Sasa mheshimiwa,
Naam.
kujitawala Tano kwamba sisi twenda pindua, lakini nyinyi tukipindua sisi, nyinyi msifanye jambo lolote, nyamazeni kimya mpaka tutakuja sisi, lakini tunapindua muda wa siku 12.
Haya. Sitaki kusema hiyo, lakini kasema yeye. Mimi wewe umejuaje? Kasema yeye. Na kweli. Sasa hao jidai dai sio wapinduzi pinduzi sio sisi wasa. Sawa, ndio mambo tena. Kwa hivyo hiyo ndiyo historia. Tuliona leo tukae muda mrefu tueleze historia kwa sababu tulijia mafupi tu. Sasa yakawa mapinduzi. Tukaa miaka 31. Leo mimi nitasema sana. Niseme, nisiseme. Vitimbi vingi vilikuwa baada ya mapinduzi. Tukagombanishwa, tukatiwa mafitna, watu wakatiwa fitna Pemba Pemba. Matokeo yake tukampoteza hivi hivi Khamis Masud, mtu aleka historia. Ogopeni hawa vijana watu fitna hizo, watu sana hawa. Mara uko upande huu, mara upande huu, fitna fitna. Muogopeni wazee. Kwanza leo mkatae kwa fitna. Kwa sababu fitna zile ndizo tumepoteza Khamis Masudi, tumepoteza Jaubwa, tumepoteza rafiki yangu mimi yule mzee nani, mzee wa na sio nani bwana huyu wetu wa Wete, Suleiman Amur. Mimi naambiwa yule mzee sana kapotea hivi hivi na wengine wengine. Yote watu wamepotea kwa sababu ya kutiwa maneno, kugombanishwa. Sasa mtagombanishwa tena, na wanaogombanisheni wao wameshiba, mambo yao mazuri, msiwasikilize. Nyie ndugu, nyie ndugu kabisa, ndugu ndugu kabisa. Sasa tukakaa miaka 31, chama kimoja tu cha Afro Shirazi. Afro Shirazi ikatangaza mambo mengi, na kama kuna nasema wazi, wala mtu nampa uhuru mtu mimi aseme anavyoona maoni yake hapa, wala asiwe na hofu. Kama nimekosea atasema. Hapa msikubali wazee kabisa kabisa, msikubali watu kutieni maneno fitna nini, kwa sababu nyie wazee 16 na vijana mnakumbuka alipotea Khamis Masudi, Jaubwa, Suleiman Amur na wengine akina Athmani, tu mzima. Mapinduzi yalikuwa Zanzibar, haja Pemba. Lakini mzee leo kathibitisha hapa. Mimi siarudie aliyosema huyu hapa. Thibitisha. Na ile nyimbo ilivyoimbwa, iliimbwa kwa uchungu, kura 33,000 vitu viwili. Sasa kwa miaka 31, nitasema mwisho. Chama kimoja. Lakini chama kile chama gani? Kauli ile ya mapinduzi alitoa Mzee Karume Pemba, huyu yu hai. Sasa wale wajao mpanga panga huyu mzee yu hai hapa. Na mimi ile nyimbo niliimba kweli Pemba ilifanyika. Sijamtaka ataje wale wawili kwa sababu ushakufa, sio nzuri. Lakini Aboud Jumbe na moyo uliotaja kwa sababu hai, kwanza kuulizwa. Lakini wako yuko mzee alikuwepo huyu. Huyu alikuwa youth, kijana. Kijana alikuwa huyu. Sasa nyinyi ni watu ndugu, sura moja, mna kauli moja, mnakubali watu wanakuja Kwa faida zao tu za kupata milioni 42 na ngapi, basi wanakuja kwa milioni 50, wanakuja teni maneno, teni fitna, mna kugaweni. Kwa nini mnakubali? Mapinduzi ndiyo yameleta neema na mabadiliko Pemba. Serikali hii ya Rais Karume alipoingia madarakani aliahidi kufanya amani, utulivu, umoja na mshikamano. Akajitahidi, lakini Rais Amani anaingia madarakani ni rais uchaguzi wa tatu no, uchaguzi wa pili wa vyama vingi. Kwa hivyo mwaka 95 tukaanza mfumo mpya wa vyama vingi baada ya kukaa miaka 31. Nitakuja kueleza yale mafanikio ya lakini kwanza tuende siasa. Nyerere akaunda tume ya Nyalali, mwenye idara ya chama, mwenye idara na wale kina Sefu, nasema tu jeshi na mnajua vizuri kwa mtango hapo, ndo kitishi hapa. Hii piki hii ilichukua na hii ilikuwa na mtambo ndani yake hii piki, na matokeo yake unaona kura 120 tu. Yule Hamad Rashid ni mzee, yule mzee ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Afro-Shirazi. Sasa hawa vijana wamekwenda, huyu hapa kina Bakara watoto wenu, baadaye wametoka kwenda, lakini sasa siasa ikarudi ikawa balaa. Lakini balaa ilikuwa wapi? Ilikuwa Unguja, ilikuwa Pemba, ilikuwa Pemba. Sababu ndio kwenye ndio uchaguzi wa yote ZPP Pemba haipati kiti, Unguja inapata. Kwa hivyo siasa zikaanza, balaa likaanza, matokeo ya uchaguzi vyama vingi, CUF viti 24, CCM viti 26. La, Rais Salmin Amour kamshinda Maalim Seif kura 1500. Pemba kaingia sasa, ikaweka CUF, CCM, PAF, Unguja haijawa sana, mambo yalikuwa Pemba. Tena mkarudi pale pale, hamjuani, hamfahamiani. Zile sehemu niliyotaja, Tumbe, Piki, Shenge Juu, Pujini, Chambani, Mtambile, hawa walitoka ASP hawa 59. Na hiyo gangari ya kafi iko huku, huku ni asili, huku ni asili, kwingine huku kulikuwa tangu wazo. Mkazidi hampatani, hamwelewani. Nasema na Pemba leo, sema Unguja. Mnatia sijui, wanatia tu sijui vinyesi ndani ya hawa sijui asubuhi kamka sheha nyumba yake mtu moto, hamjui alomtilia moto huyu sijui kati wa nini machoni acid ya ucho, balaa tupu. Nani waathirika wakubwa zaidi ya nyie masheha? Semeni. Nyie mshafanyiwa tena, mpiga simu kwa mkuu wa wilaya, kwa mgogoa, piga simu polisi, lakini mshaathirika. Wanataka tena kurudi chini katika balaa. Msikubali. Msikubali kurudi katika balaa. Sasa uchaguzi ukawa mwingine sasa mwaka 2000. Kaingia Rais Karume madarakani. Rais Karume amekuta watu 18 wako ndani, wameshtakiwa kesi ya uhaini.
Watu karibu 120 wako ndani wamekamatwa kwa mambo ya kisiasa tu. Akasema hao wote waliokamatwa kisiasa mimi na wasami watolewe. Na wale 18 mimi sina mamlaka ya kuwatoa kwa sababu wako mahakamani, lakini nitashughulikia. Baada ya siku 10 15 akashughulikia, wakaachiwa. Mmoja Maalim Sudi, kwenye baraza letu wakaja Hamad Masud na Maalim Sud yenu kwa marehemu kawai kutoka akapigania barazani akarudi. Kwa hiyo tukamzika. Mimi bali nilikuwa Uganda, lakini walikuja wenzetu wote hawa bila kujali chochote kama yenu. Hamad Masud mpaka leo yupo ndani, mtoto wenu wa pole. Rescue akawachia. Lakini siku 5 baada ya kuachiwa tarehe 25 CUF CUF wakasema tunafanya maandamano. Fanyeni, atufanye. Fanye. Pemba ikachafuka, mtafanya maandamano yakafanywa. Watu 27 wakafa. Naamini katika 27 wale kila mmoja na jamaa yake hapo. Wengine wakakimbia. Tanzania nchi yenye sifa ya kupokea wakimbizi, nchi yenye sifa amani na utulivu, ikaingia balaa. Masheha huyu alisema maneno mwenyewe nitamwambia asema leo. Huyu Tintu wakati tunapitisha sheria barazani, huyu alisema neno mji mzima ulitikisika. Alisema kuhusu masheha huyu. Maneno mazito sana kuhusu sheria hii, sheria iliyopitishwa. Aliwashangaa. Mwenyewe alisema, mtamsikia baadaye. Kwa hivyo tarehe 30 tunakwenda kupiga kura za maoni. Kura hiyo maoni mshaelekezwa hapo kuchagua mfumo 31, mfumo wa serikali ya pamoja yenye mambo kama hayo, yenye kushirikiana na hivi na hivi. Sasa mtu anaona iko haja kuwa na serikali hiyo ya kushirikiana pamoja, atumeleza matatizo kwa mbalimbali, au anataka turejee kule kule. Sasa hiyo ni kazi yake mtu mwenyewe. Lakini vyama vya siasa wanachama wao shaambiwa, na kama kuna watu wa siasa na wao wanafanya mengine, hapa tunaye mjumbe wa kamati kuu ya chama cha CCM Mheshimiwa Haji Omar Heri. Huyu ndio mjumbe wa kamati kuu wa chama cha, ana wenzake huyu huko ndani yake, atataja huko kamati kuu anaingia upande wa Zanzibar, ana wenzake huko. Wao waliamua, alafu sisi wakatushishia wajumbe wa NEC na sisi tukasambaza kwa wenzetu. Sijamsikia mjumbe wa kamati kuu au wa NEC. Sijamsikia mmoja tu, aliuliza hoja tu. Hoja tu aliuliza kidogo, lakini sijamsikia alopinga mimi. Labda siku hiyo sijakuwepo. Hata barazani sijamsikia alopinga. Kama hajasema ndio hajapinga. Maka hajasema. Sasa wazee, naomba nimpe nafasi kidogo Mheshimiwa Haji Omar aseme mawili tatu, alafu nimpe nafasi tu. Sasa nimpe mapema huyu, kuna mambo aseme kidogo, alafu tutapata nafasi tena kufunga na mtendaji na wengine, lakini kwanza namba mawili nataka huyu aseme ili mkichangia msije akarudiwa. Na Mheshimiwa Haji hapo kidogo asema kidogo, ataeleza mambo fulani fulani, lakini kuna kitu sijui kama mmepewa ahadi, misingi ya mapinduzi ushaigawa? Basi hiyo baadaye tutazungumza hiyo misingi. Asante sana. Nakushukuru sana wazee kusikiliza. Nimesema sana lakini mtanisamehe kama nimekosea chochote.
Na kwa nini vyama viwili? Kwa sababu ukweli usiofichika, vyama hivi viwili ndivyo vyenye nguvu Zanzibar, ndivyo vinavyotoa wabunge na ndivyo vinavyotoa wawakilishi na ndivyo vinavyotoa madiwani. Taban, chama cha CCM na CUF ndivyo vyenye nguvu Zanzibar.
Sio kwamba vile vingine havina haki, la hasha, vinayo haki kwa sababu vimepewa haki ya kushiriki katika uchaguzi, na nchi yetu inakwenda kidemokrasia, wananchi wanapewa uhuru wa kuchagua. Sasa kila fursa hiyo inapotokezea au kila haki hiyo inapofika muda wake, katika chaguzi tatu zilizopita wananchi wa Zanzibar wanachagua CCM na CUF kuingia katika bunge, kuingia katika baraza na kuingia kwenye halmashauri na mabaraza ya miji. Kweli au si kweli? Kwa hiyo taban, maamuzi ya nchi hii yaliyo mengi, hasa yale yanopitisha sera, sheria, katiba, kwa sasa hivi kwa niaba ya wananchi ambao wananchi wametoa wawakilishi wao kwa mujibu wa mfumo tulionao wa uwakilishi, basi vyama hivi huwa vinapitisha maamuzi. Sasa nikirejea nyuma, nakubaliana na historia aliyoeleza mwenyekiti, kwa sababu nyinyi wenyewe hapa mbele yetu mmetuthibitishia kwamba hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kwa wale ambao walitutangulia kiumri. Lakini kwa niliyoyaona mimi katika muda wangu wa kuwawakilisha wananchi wa jimbo la Tumbatu katika kipindi cha miaka 15, na nimesoma nyakati kwenye kampeni, inaonekana nitaendelea kipindi cha miaka 20 Mwenyezi Mungu akinijalia inshallah. Kwa hiyo na uzoefu wa kujua matatizo ya uchaguzi Zanzibar katika kipindi changu hicho cha uongozi wangu katika kipindi cha miaka 15. Yanayotokea Pemba na Tumbatu yanatokea. Watu wakipigana Pemba na Tumbatu hupigana. Watu wakikimbia Pemba kwenda Shimoni na Tumbatu hutokea, hukimbia wakenda Nungwi, Pitana zako, Mkwajuni, Bumbwini, wakakihama kisiwa cha Tumbatu. Kwa hiyo na ushahidi wa kutosha wa uzoefu wa tatizo la kiuchaguzi. Mimi Haji Omar Kheri, na nitasema haya hapa, niliyasema barazani, nitayasema hata kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndivyo ninavyoamini, na nafanya haya kwa sababu ya kile kiapo ambacho nimekula kama alivyosema mwenyekiti. Sasa ni kweli kwamba uchaguzi wa mwaka 95 ulitokea tatizo. Mwaka 99 ikaundwa kitu kinaitwa Interparty Committee, kamati ya pamoja ya vyama kati ya CCM na CUF, tunaita muafaka wa kwanza, ambao ulitiwa saini pale Baraza la Wawakilishi. Kwa upande wa CCM alikuwa Mheshimiwa Haji Mkema Haji ndo alikuwa mwenyekiti mwenza, na kwa upande wa CUF alititia katibu, alikuwa katibu mkuu marehemu Shabani Hamisi Mlo, lakini mwenyekiti mwenza wa kamati ile alikuwa Mheshimiwa Abubakari, kwa sababu ile kamati ilitoka miongoni mwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na mzee Mlo marehemu hakuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi. Kamati ile tukakaa, tukazungumza, tukakubaliana kutokukubaliana, na tukafika Baraza la Wawakilishi, mambo yakakwama. Kwa sababu hatukukubaliana, tukenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2000 Na mimi chama cha CCM kikasema tunakupeleka kupeperusha bendera ya CCM. Aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi wakati ule ndugu Philip Jafet Mangula na katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharifu Hamadi. Muafaka wa pili ukawekwa kwa mujibu wa sheria. Tukapitisha sheria ya tume ya muafaka ya Zanzibar inoshirikisha wajumbe kutoka pande zote mbili. Mwenyekiti wa tume ya pamoja kwa wakati ule akawa Mheshimiwa Abubakar Hamis Bakari na Mheshimiwa Balozi Omar Ramadhan Mapuri, mwenyekiti mwenza kutoka CCM. Tume ile kazi yake ilikuwa ni kuishauri serikali, si tena vyama, kuishauri serikali. Yakaweko mambo mengi ambayo yalikubaliwa wakati ule, mengine tayari yameshafanywa kazi, jengine ndo hili ambalo tunalizungumza.